Sasa katika bunge la Seneti ni kwamba Oduol ambaye ni William Oduol ambaye ni naibu gavana katika kaunti ya Siaya ameibuka sasa hata kwa amebanduliwa. Kwa hivyo hajabanduliwa na Seneti, hivyo basi ataendelea kuhudumu kama naibu gavana katika kaunti ya Siaya. Oduol aliweza kuwekewa mashtaka mengi tu ikiwemo ubadhirifu wa mali pamoja na ufisadi katika kaunti hiyo, lakini hivi sasa basi Seneti hajaidhinishwa kubanduliwa kwake kutoka katika kaunti ya Siaya kama naibu gavana wa kaunti ya Siaya. Mtangazaji wetu wa ishara ni Josephine Ouko, nami ni Lame Kaungo. Tunaingia kwenye taarifa zenyewe. Ni wazi kwamba sasa mswada wa fedha wa mwaka 2023 umekuwa sheria baada ya Rais William Ruto kutia sahihi mswada huo katika ikulu ya Nairobi hii leo. Inakumbukwa kwamba mswada huo uliibua hisia mseto wakati wa mjadala wake katika bunge la kitaifa na hata katika kupokea maoni kutoka kwa umma na mashirika mbalimbali. Tunazungumza haya wakati ambapo mswada huo umebeba vipengele mbalimbali ambavyo athari zake ni moja kwa moja katika ukawaida wa maisha ya mwananchi wa kawaida. Kwa mfano, sheria hii itashinikiza ushuru wa asilimia 1.5 ili kufadhili ujenzi wa nyumba nafuu. Asilimia hii iliafikiwa baada ya marekebisho ya mapendekezo ya kwanza ya asilimia 3. Marekebisho hayo pia yaliyowaondolea waajiri kulipa ushuru huo wa pia wa asilimia 3. Hii ina maana kwamba wale wanaochukua mshahara wa asilimia ama mshahara wa shilingi 10,000 watakatwa shilingi 150. Wale ambao wanachukua mshahara wa shilingi 50,000 watakatwa shilingi 750 kama ilivyoratibiwa na kuendelea. Kwa jumla, serikali inapania kupata mapato ya shilingi bilioni 73 kufadhili mradi huu. Hivi sasa VAT kwa mafuta ni asilimia 16. Sikiliza, asilimia 16. Asilimia hii imepanda kutoka asilimia 8. Ina maana kwamba bei ya mafuta itapanda kwa kiasi kikubwa kuanzia mwezi wa 7. Kupanda kwa mafuta ina maana kwamba bei ya bidhaa vya kimsingi kama vile mafuta ya mboga, unga, mkate na maziwa itapanda na Mkenya wa kawaida ataumia sana. Serikali inapania kupata shilingi bilioni 51 kutokana na ushuru huu. Hata kama wamepunguza kwa asilimia ndogo katika baadhi ya mapendekezo kwa bidhaa mbalimbali, kweli ni kwamba gharama ya maisha itapanda kwa kiasi kikubwa. Ushuru wa PAYE utakuwa ni ambayo wa wale ambao watapata ama wanapokea mshahara wa 500,000 hadi 799,000 itakuwa ni 32, asilimia 32.5. 800,000 na kuendelea itakuwa ni asilimia 35. Makato ya NSSF yatakuwa sasa ni shilingi 1,080 kutoka shilingi 200. NHIF itakuwa sasa ni kulingana na mapato yako. Baadhi ya wachanganuzi wa masuala ya siasa na wachanganuzi wa masuala ya uchumi na upande wa upinzani umepinga sana sheria hii na mfumo mzima wa kiuchumi unaoshabikiwa na Kenya Kwanza, wakisema kwamba mfumo huu hautaleta manufaa yoyote bali kuwaumiza Wakenya tu. Serikali ya Kenya Kwanza inaendelea kupambana katika kuafiki manifesto yake, lakini haya yote yafanyike kwa utaratibu na mwendo wake ili kukinga Mkenya wa kawaida kutokana na kulemewa na mzigo mzito wa gharama ya maisha. Ni hayo tu kutoka hapa kuelezea kuhusu sheria hiyo ya mwaka 2023 ikiwa ni sheria ya fedha ambayo imeibua hisia mseto tu kutokana na Wakenya ambao wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusu swala hilo.